Kwanza nisikitike kwamba waandishi wa habari hamjafanya wajibu wenu wa kutembelea vituo mbalimbali vya uandikishaji, na mnalichukulia hili jambo ni jambo rahisi sana. Sasa unapozuia watu kupiga kura, unawafundisha watu kutafuta njia nyingine ya kutafuta uhuru wao. Kwa hiyo kinachofanya mkakati wowote wa kufanya watu wasijiandikishe, mkakati wowote ule, huo mkakati hauiponzi CHADEMA, hauikomoi CHADEMA. Nitatoa mfano mmoja tu. Katika uchaguzi uliopita mgombea wetu diwani kipindi hicho Simba alikuwa CCM, alishirikiana na Green Guard ya kata ya kati kuzuia watu wasijiandikishe, hasa wafanyabiashara wa sokoni hapo, madereva, wana mamantilie, wakazuia nje kabisa na utaratibu wa kisheria. Na kwa sababu polisi kuna wakati hawajitambui, polisi wakaentertain ule uhuni. Sasa baadaye Simba akakatwa CCM, akaja CHADEMA. Sasa wale watu ambao walikuwa wanazuia wasimpigie, wasijiandikishe pale, walikaenda kujiandikisha sehemu zingine za jimbo, wakaenda kuchagua diwani Sinoni, wakaenda kuchagua diwani Sokoni Wani. Kwa hiyo ni kutokuelewa tu unapozuia watu wasijiandikishe. Lakini unazuiaje watu wasijiandikishe? Unatengenezaje mkakati? Unakwamishaje? Unatengenezaje mazingira magumu ya vijana kujiandikisha, ya watu kujiandikisha, wakati ni zao lao kabisa la kikatiba? Sasa mambo mengine muda utaongea, mambo mengine muda utaongea, lakini ni jambo la kustaajabisha sana, na hata jinsi ambavyo zoezi hili limeletwa kimkakati sana. Mahali kama Arusha unasema watu wajiandikishe ndani ya siku 7, alafu ndani ya siku 2 za zoezi wa vijana wanakwenda wanarudishwa, wanaambiwa kalete hiki, kafanye hivi, kalete hivi, kama alivyosema hapa katibu wetu. Ni bahati mbaya sana kwamba taifa linaelekea mahali pabaya sana, kwa sababu unapozuia demokrasia kwa kiwango hiki hautawazuia watu kutafuta uhuru wao kwa namna nyingine, na wanapaswa kuona hivi. Nchi zote ambazo zilizuia demokrasia kwa nguvu na kimkakati, hizo nchi zimeingia kwenye matatizo makubwa sana katika mataifa yao. Mfano tutasema Sudani na nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo hekima ya serikali iliyoko madarakani ni kusimamia process ya uchaguzi. Na uchaguzi ni process. Uchaguzi unaanza kwenye uandikishaji, unakuja kwenye uteuzi, kampeni, baadaye tunakuja kupata viongozi ambao watawakilisha wananchi. Ili zoezi Arusha limekuwa na matatizo sana. Mafahamu kwamba imetungwa sheria bungeni ya kuzuia hata uhamasishaji. Yaani mimi nikihamasisha watu kujiandikisha ama chama changu kihamasisha watu kujiandikisha ni kosa la jinai. Yaani mimi ambaye nitagombania ubunge mwaka 2020 nikiwaambia watu wakajiandikishe ni kosa. Ni kosa la jinai. Yaani mimi nikiingia kanisani, yaani sasa mtu ukiingia kanisani alafu ukasali unashtakiwa kwa kwenda kanisani kusali. Ndicho sheria iliyotungwa bungeni. Ama siku ya Idi ukienda msikitini ukaenda msikitini kuomba ama kufanya dua unashtakiwa kwa kuomba dua. Sasa angalia sheria yenyewe ilivyo na mkakati mbaya. Sasa malengo ya ile sheria yanawafanya watumishi huku wanaosimamia ili zoezi kufanya mambo ya ajabu kabisa. Watu wanazuiwa, watu wanakatazwa kujiandikishwa, mpaka tuandike barua Tume ya Taifa ya Uchaguzi waweze kuintervene. Sasa ukizuia watu kujiandikisha ndani ya siku 3, kuna mtu mwingine anasafiri, amesikia uandikishaji unaanza jimboni kwake, anaamua kutoka labda ni Tabora ama ni Shinyanga aje ajiandikishe. Anafika anaambiwa kalete polisi report. Sheria haisemi hivyo, utaratibu hausemi hivyo. Unashangaa mbona utaratibu unaofanyika Arusha ni tofauti na utaratibu unaofanyika Morogoro. Sasa lengo lao ni kwamba hawa wanaojiandikisha wengi ni vijana na vijana wengi ni CHADEMA. Kwa hiyo hawa vijana watakuja tena kuichagua CHADEMA mwaka 2020. Ni kwa bahati mbaya sana, na nimwambie tu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, watu watakaoipigia kura CHADEMA mwaka 2020 watakuwa ni wakina Kinana, watakuwa ni wakina Mkapa, watakuwa ni wakina Mwinyi. Ameshuhudia mwenyewe kwa hizo klipu zao wanazorusha. Kwa hiyo CHADEMA haiko kwenye mioyo ya vijana. CHADEMA iko kwenye mioyo ya polisi, CHADEMA iko kwenye mioyo ya wanajeshi, CHADEMA iko kwenye mioyo ya wastaafu wa nchi hii kuanzia wakina Kikwete. CHADEMA iko kila mahali, CHADEMA imeingia kila nyumba, kwa sababu watu wanataka amani, watu wanataka haki, watu wanataka kweli, watu wanataka heri.
Kwa CHADEMA ni option ya matatizo yanayoonekana leo. CHADEMA ni option ya maisha magumu yanaonekana leo. CHADEMA ni option ya injustice inaonekana mahakamani leo. CHADEMA ni option ya biashara ngumu na TRA kuonea watu leo, ambapo rais mwenyewe amekiri kwenye mkutano wa wafanyabiashara. CHADEMA ni option ya kila kitu ambacho ni tatizo leo. Kwa hiyo kama wanazuia watu kujiandikisha, wakafikiri wanaojiandikisha ni watu wa kwao, basi wameingia chaka vibaya sana. Kwa kweli, na I can guarantee you 95% ya watu watakaopigia kura CHADEMA katika uchaguzi unaokuja watakuwa ni watu wa CCM wapya kabisa, na wanafahamu mgogoro ulioko ndani yao na mambo yaliyoko ndani yao inaonyesha dhahiri kwamba CCM hali yao ni mbaya, na hicho chama kipo kimebaki kuwa chama cha mtu mmoja. Kwa hiyo mimi niseme watu wa Arusha waliokwamishwa na haya mambo hizo siku mbili za mwanzo, tumeandika barua na taarifa nilizonazo ni kwamba angalau tume kidogo walitafakari. Sasa hata wakitafakari mara nyingi huwa hawajiongezi, waende wakajiandikishe, na kesho ni siku ya mwisho. Niwatake wakazi wa Arusha kwa wingi wajitokeze kwenda kujiandikisha, kwa sababu ni haki yao ya msingi ya kujiandikisha. Na wakienda pale wakiona wanazuiwa bila nje ya utaratibu wa kisheria, wang'ang'anie, wagome. Ikiwezekana polisi wafike, na sisi tuna simu zetu ziko wazi, watupigie simu, tupambane na huu uharamia unaozuia watu kufanya mambo yao ya kikatiba. Huu ni mkakati wa ajabu mno, ni mkakati ambao huna msingi kabisa. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, kama lengo lenu ni CHADEMA isishinde Arusha mjini kwa kuua demokrasia, lengo lenu ni vyama vya upinzani visipate wawakilishi wengi kwa kuua demokrasia, hii demokrasia mnayoiua leo CCM, hii demokrasia mnayoiua leo, mwenyekiti wa tume nakwambia wewe pamoja na mkurugenzi wa tume, kuna siku mtaitafuta kwa gharama kubwa sana, kwa sababu mtajua kwamba mlifanya kitu kibaya kuliko kitu chochote. Kwa mimi ni wito wangu kwa wananchi wa Arusha mjini waliopata kadhia zile siku mbili na siku tatu za mwanzo, na wale wote vijana ambao wajiandikisha, ambao wanafahamu wana miaka 18 ama watareach 18 siku ya uchaguzi mkuu mwaka 2020 mwezi wa 10, ni watake wananchi wote sasa waende wakajiandikishe kwa leo na kesho ni siku za mwisho kabisa, wajitokeze kwa wingi sana. Na niwaombe nyinyi waandishi wa habari, fanyeni hii kazi. Hii kazi yenu nyewe sio kwenda tu huko kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkurugenzi. Fanyeni hii kazi. Hii kazi sio ya Lema, hii kazi sio ya CHADEMA. Hii kazi ni ya kwenu nyinyi. Nendeni mkarealize matatizo yaliyoko huko. Hii nchi tunaijenga wote. Tukisota tutasota wote. Jana nimesema mimi baada ya kumwona Mwinyi ameongea kwenye vyombo vya habari, nikasema ni hatari kubwa sisi kushangilia mgogoro ulioko ndani ya Chama cha Mapinduzi wa kiutawala, majaribu walionao Chama cha Mapinduzi ya kiutawala. Hatari yake ni nini? Chama cha Mapinduzi wakikosea kuongoza kwa hekima, Chama cha Mapinduzi wakikosea kuongoza kwa busara, Chama cha Mapinduzi wakikosea kuongoza kwa uchaji Mungu, wanaopata shida sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni taifa zima linapata shida. Kwa hiyo moja ya kazi nzuri ya mpinzani, moja ya sababu mojawapo ya kuwa mpinzani mzuri ni pamoja na kuirekebisha, kuishauri Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala kitawale vizuri, kwa sababu kitawala vizuri, mtoto wangu atakuwa na amani, mke wako atakuwa na amani, baba yako atakuwa na amani, biashara zako zitakuwa na amani. Lakini kuna hofu kubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaombe nyinyi waandishi wa habari, muwe sehemu ya zoezi hili la kukuza demokrasia. Muwe sehemu. Hatujaita waandishi wa habari wa magazeti hapa la television kwa makusudi kabisa. Kwa makusudi hawatatoa. Wameingia upepo kuliko hata kimbunga. Hawatatoa. Watatoa vitu laini, vitu simple. Wanaona kama sio wajibu wao kujenga demokrasia. Wanasema Lema aongee, Mbowe aongee, Zitto aongee, nani aongee. Swala la kujenga demokrasia na kukuza demokrasia sio swala la mtu mmoja, ni swala la kila mtu. Mimi naweza nikaamua mwakani sigombani ubunge kabisa, nasimama tu kwenye biashara, naweza nikaamua. Yaani kama lengo ni kunitoa mimi kuwa mbunge, unaweza kupata hiyo nafasi. Naweza nikaamua sigombani ubunge. Hata nisipogombania ubunge unafanyaje? Kwa hiyo uoga mlionao, hata sisi kuna saa tuna feel hivyo, lakini tunachukua hatua za makusudi kabisa za kupigania haki katika taifa hili. Na ndio sababu matatizo tunayoyaona yanatufanya tuendelee kuwa viongozi mahiri, yanatufanya tuingie kwenye chaguzi hizi bila kuogopa. Tunajua kwamba chaguzi hizi kuanzia process ya sheria yake ilivyo kuelekea 2000 zitakuwa ngumu, lakini tutawavaa.
Na ugumu huo huo na marapisi hawa wenye tabia hizi tutawavaa na tutashinda uchaguzi. Tutashinda uchaguzi. Kwa wazuie watu tutashinda uchaguzi. Sasa walete na majeshi, walete na OCD mwenye tabia kama RPC, walete na IGP hapa, akae hapa, akae, tutashinda uchaguzi. Tutashinda uchaguzi kwa sababu wananchi wataamua, wala sio serikali. Huko tunakuelekea wananchi wataamua. Na kitakachofanya wananchi waamue ni kwa ajili ya destiny ya maisha yao, ni kwa ajili ya kupigania vizazi vyao na kwa ajili ya kupigania. Kwa hiyo mimi nawataka wenyewe waandishi wa habari, piteni leo kwenye vituo wenyewe, msubiri tuwaite.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.